Bwana, pesa ni sabuni ya roho. Mama yake Diamond Platnumz anaonekana kama kijana kabisa akiwa na mwanae Diamond Platnumz huko Dubai. Kabla sijakuletea kile kitu ambacho kina trend kwa siku ya leo juu ya Diamond Platnumz na Nandy, hebu kwanza tuiangalie Dubai yenyewe kama je, ni nchi ama ni mji? Watu wengi wamekuwa kiconfuse ama kuchanganya kuwa Dubai ni nchi, lakini ukumbuke tu kuwa Dubai ni moja ya miji ya falme za Kiarabu. Falme za Kiarabu inaundwa na miji saba ambayo ni maarufu sana hapa duniani. Mji wa kwanza kabisa ni Abu Dhabi. Abu Dhabi ndio makao makuu ya falme za Kiarabu. Na mji mwingine maarufu kabisa duniani ni Dubai. Huu ni mji wa kitalii, mji wa kibiashara na starehe kwa wingi. Hata Watanzania wengi wamekuwa wakitoka hapa kuelekea huko Dubai kwa ajili ya kwenda kufanya shopping za vitu vyao mbalimbali. Hivyo ni mji wa kibiashara ambao ni maarufu sana duniani na huko ukiwa ndani ya falme za Kiarabu. Kama tulivyosema kuwa falme za Kiarabu zinaundwa na miji saba maarufu kabisa, na mji mwingine ni Sharjah, mji mwingine wa nne ni Ras Al Khaimah, mji mwingine wa tano ni Ajman, mji namba 6 ni Fujairah na mji namba 7 ni Umm Al Quwain. Hiyo ndio miji saba inayoundwa na falme za Kiarabu ikiwemo Dubai. Hivyo Dubai sio nchi. Diamond Platnumz yuko na mama yake huko Dubai, basi wakifanya shopping za katika maduka mbalimbali, na kama anavyoweza kuonekana hapa katika picha, mamake Diamond Platnumz anaonekana amegeuka kuwa kijana, na hiyo yote ni jeuri ya pesa, jeuri ya fedha. Diamond Platnumz ni mwanamuziki nguli kabisa wa hapa nchini Tanzania ambaye anamiliki kampuni ya Wasafi na kufanya kolabo na wanamuziki mbalimbali ambao wameweza kumtangaza duniani. Hivyo ni mwanamuziki ambaye anafahamika sana. Hivi karibuni kulikuwepo na maneno ama ushahidi kuwa Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Kimnana, na iliweza kutrend sana. Kulikuwa na video clips ambazo ziliweza kutrend wakionekana wako pamoja, na haikafikia hadi kipindi kuwa Kimnana ikasemekana kuwa amebadilisha dini na kuwa Muislamu, na anayemfundisha dini ya Kiislamu si mwingine bali ni Uncle Shamte ambaye ni mume wa mama Diamond Platnumz. Kimnana hadi sasa hajaweza kufahamika kama bado anaendelea na mahusiano ama namna gani, ama ametolewa madari ama namna gani, lakini inavyoonekana kuwa basi huenda labda mapenzi yao au mahusiano yao yanaendelea kama kawaida. Kimnana ameweza kuonekana kutrend sana baada ya Diamond Platnumz kuwa ameachana na Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady, na kuweza kuonekana kuwa yeye ndiyo amekuja kurithi nafasi ya wawili hao ambao Diamond Platnumz amekuwa kutokana na amekuwa na watoto nao hadi sasa, jumla akiwa na watoto watatu. Hivi karibuni Nandy alionekana akiwa karibu sana na Dogo Janja katika Tigo Fiesta. Alikuwa akionekana yuko karibu sana. Kumbuka tu kuwa Dogo Janja naye katika ndoa yake na Irene Uwoya imekuwa na majanga, maneno ya hapa na pale. Na hata hivi majuzi aliweza kuposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambacho kiliweza kushtua sana mashabiki juu ya maneno yale ambayo aliweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, mbali na yale ambayo yaliweza kuandikwa na Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kuwa ana hamu ya kwenda kumwibia mtu mume wake. Basi hizo ndio figisu figisu za mastaa hawa wa Bongo ambazo hadi sasa zinaendelea, lakini ikaonekana kuwa Dogo Janja yupo karibu sana na Nandy kupitia katika mchakato mzima wa Tigo Fiesta ambayo ilikuwa ikiendelea ndani ya nchi ya Tanzania katika miji mbalimbali, na sasa inasubiriwa Tigo Fiesta ile kubwa kabisa itakayofanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ghafla mambo yamebadilika. Official Nandy ambaye sasa anatamba na kibao chake maarufu kabisa kinachoitwa Aibu. Kwa sasa imekuwa ni aibu kweli kweli, ambapo kabla hata yapo Diamond Platnumz na Wasafi yake wote wametengeneza tena wao nao vile vile wametengeneza festival yao inayoitwa Wasafi Festival, ambapo Alikiba atarajiwa kuweka kinywaji chake cha Mofaya kama mdhamini, lakini ghafla mambo yamechange. Inaonekana kuwa Wasafi Festival sasa itadhaminiwa na Pepsi. Ya mtu rudi kwa Nandy.
Nandy na Diamond Platnumz wameonekana huko Dubai wakiwa pamoja. Na hiyo ndio picha ambayo au ma video clips ambazo trend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wakizungumzia uhusiano huo kama ni wa kweli ama si wa kweli. Lakini mambo yanasema kuwa wadakuzi wanadai kuwa wawili hao wanasemekana kuwa walilala katika hoteli moja. Sasa kama walilala katika hoteli moja, basi hatujui nini ambacho kiliendelea ama ni nini kinafanyika huko Dubai, ama ilikuwa tu ni katika mambo yao, walikuwa wakienda katika show, bado haijaweza kujulikana vizuri, lakini wanaonekana wakiwa wako pamoja na wakitangaza ama wakionyesha kinywaji ambacho ni cha Pepsi ambacho ndio kinasemekana kuwa huenda ndio wakawa wadhamini wakuu wa Wasafi Festival. Basi hebu endelea kuenjoy mwenyewe, uendelee kutazama kile ambacho kinajiri juu ya Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Hebu sisi tuendelee kukaa, tuendelee kutumbua macho, tuone kile kinachoendelea. Bwana, wewe kama si una maoni gani juu ya mahusiano haya yanayosemekana kuwa sasa ni uhusiano mpya kupitia caption hizo za Diamond Platnumz na Nandy? Naweza kuandikwa mama yenu, bi mkubwa, kwa maana kwamba sasa mambo yote hadharani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Je, Nandy naye tutarajie siku za usoni kujiunga WCB? Hiyo hatujui. Sasa ni maswali ambayo tunabakia nayo wapenzi wa timu hizi kuwa nayo kichwani. Basi ni kuache uendelee kuenjoy na video hizo za Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.